Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 18 mwezi wa 7 2024, juma la 15 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya 7 hadi ya 9, aya ya 12 na aya ya 16 hadi ya 19. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi ya 30. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi ya 30. Yesu aliwaambia makutano, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tafakari. Wapendwa katika Kristo, kabla ya kutafakari masomo yetu ya leo, niwaalike tuanze kwa kuona kidogo juu ya uumbaji wa mwanadamu ili tuweze kupata muunganiko mzuri wa masomo yetu ya leo. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanaume na mwanamke kwa sura na mfano wake. Alitujalia akili na utashi wa kujua mema na mabaya, na akatupa uwezo au mamlaka ya kuvitawala viumbe vyote vya baharini na nchi kavu. Pia alitujalia uwezo wa kuzaa na kuijaza nchi na kumiliki. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi ya 28. Hivyo kwa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu alitujalia zawadi ya kimungu. Lakini baada ya wazazi wetu wa mwanzo Adamu na Eva kutenda dhambi ya asili ambayo ni matokeo ya kukosa utii kwa Mungu, rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 13. Waliipoteza zawadi hiyo ya kimungu waliokuwa wamepewa tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu. Kwa kupoteza zawadi hiyo ya kimungu, hakuna mwanadamu yeyote ambaye ni mkamilifu mbele ya Mungu. Hivyo kila mtu ana udhaifu wake au mzigo wake kutokana na dhambi ya asili tuliyoirithi kutoka kwa wazazi wetu wa mwanzo. Ndiyo maana Nabii Isaya katika somo la kwanza anatoa mfano mwanamke aliyekaribia wakati wa kuzaa, alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake. Ndiyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa pepo. Hatukufanya wokovu wowote duniani. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya 17 hadi ya 18. Lakini Mungu amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Rejea kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 13b. Hivyo Mungu alianzisha mpango wa kumkomboa mwanadamu katika utumwa wa dhambi.
na kumrudishia hadhi yake ambayo aliipoteza baada ya kutenda dhambi ya asili. Hivyo basi, Mungu alimtuma mwanae wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ulimwenguni kupitia mama yetu Bikira Maria na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 18 hadi ya 25 na Injili ya Luka sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 7. Kwa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, sisi wanadamu tumepata wokovu. Rejea Injili ya Luka sura ya pili aya 30 hadi ya 31 na sura ya 3 aya ya 6. Na tulifanywa kuwa watoto wa nuru. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 14, Injili ya Luka sura ya pili aya 32 na Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 4 hadi ya 5. Na pia tulifanywa kuwa wana wa Mungu kupitia sakramenti ya ubatizo. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19 na waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya pili. Na kwa kifo chake msalabani sisi tumekombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Wapendwa wasikilizaji, ndiyo maana katika somo la Injili Yesu Kristu anatualika watu wote wenye masumbuko na wenye kulemewa na mizigo twende kwake, naye atatupumzisha. Pia anatualika tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nasi tutapata raha nafsini mwetu, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Wapendwa wasikilizaji, neno nira limetokana na neno la Kigiriki Christos lenye maana rahisi, yaani nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Katika Agano la Kale, neno nira lilikuwa ni neno ambalo lilitumika kueleza utii. Kwa hiyo mtu au kitu fulani ilikuwa ni kuwasilisha wazo la kwamba alikuwa amejitiisha kwa mtu huyo au kitu hicho. Kwa hiyo kufungwa nira kwa Yesu ni kumtumikia na kumtii. Hivyo Yesu alipokuwa anasema jitieni nira yangu, alimaanisha kwamba tunapaswa kujitiisha kwake kila siku katika kila njia. Wapendwa wasikilizaji, mimi na wewe tunaweza kuwa na matatizo au changamoto mbalimbali ambazo zote zinahitaji utatuzi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujiulize, mizigo yetu ni ipi? Yawezekana ni dhambi fulani ambazo zimekithiri katika maisha yetu ya kila siku, kama vile wizi, ulevi, choyo, uzinzi, mauaji, masengenyo na nyingine nyingi ambazo kila tunapojitahidi kuziacha tunashindwa. Yaweza kuwa pia ni magonjwa, migogoro ndani ya familia, ukosefu wa ajira, hofu ya kushindwa mitihani kwa wanafunzi, kufiwa kwa wazazi au mwenzi wa ndoa. Wapendwa wasikilizaji, kwa hayo yote hakika tunaalikwa kumwendea Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani na kumweleza shida zetu, kwa sababu yeye mwenyewe anatualika. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hivyo tukiwa na imani na tukapeleka shida zetu kwake, yeye daima atatusaidia na kuzipokea shida zetu, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndugu zangu, Peke yetu hatuwezi kufanya chochote. Hivyo kwa maombezi ya Bikira Maria, makimbilio ya wakosefu, na msaada wa Kristo, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi atusaidie kuachana na mizigo mizito na tubebe mizigo miepesi ambayo ni mizigo ya upendo na utakatifu. Pia tumuombe Mungu Baba yetu atuongezee imani ili tuweze kumwendea yeye wakati wowote ule, ili tuweze kutatuliwa matatizo yetu yote, kama ule umati uliomkimbilia Kristu ili waweze kuponywa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Philipo Edward Wankasa kutoka Jimbo Kuu la Tabora, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.